Refresh.
Young Killer Msodoki is also on Refresh, and mpaka sasa hivi it's safe to say he's one of the best performer na ameprove hilo on Wasafi Festival 2018 katika show zote tulizofanya mikoani. I'm sure Tanzania pia wameshuhudia hilo, but as for Mwanza, Young Killer alipanda on stage kiutofauti kidogo, akionekana kama mfungwa huku akisindikizwa na maskari. The idea behind ni nini na ni message gani ulitaka kuifikisha?
Kwanza kabisa ilikuwa ni idea tu, kwa sababu always tumekuwa tukijaribu kufanya vitu vya tofauti tofauti. Kwa hiyo nilichojaribu kukifanya ni utofauti na zile show nyingi ambazo nimeweza kuperform. Naamini tumefanya kitu bora. Nimeonekana ni mfungwa ambaye naenda kunyongwa. Nimefika pale, nimetoa burudani, watu wameelewa, wakanisamea. Kwa hiyo pia ni message. Kuna watu wengi wanaweza wakawa na hukumu, lakini wakikaa wakanitafakari vizuri watagundua niko sawa. Ndo message ya leo niloisend.
But also we saw ulimpandisha mama yako mzazi on stage na kutoa shukrani zake kwa Watanzania, na pia mama akachana kidogo. Was it planned mama kuja kwenye show or how did it go?
Mama yangu nilikuwa nimemkatalia kwanza asije hapa. Mama akanambia hapana, lazima nije nione mwanangu, sababu nimebahatika kuona show zako, umekuwa ukinisurprise hadi mimi. Kwa hiyo kiukweli mwanangu, lazima niende uwanjani na wewe. Kwa hiyo mamangu ameshindwa kulala mpaka aje anione mwanae. Na mimi nikaona kama amefika hapa, kwa nini nisimpe nafasi aongee na Watanzania? Alipofika hapa alikuja kwa ajili ya kuangalia tu, lakini akanambia nataka nipande pale nikawashukuru Watanzania. Surprise ya mamangu kupanda pale ameitengeneza mwenyewe, huwezi amini. Mamangu amewapenda sana mashabiki wangu kuliko mimi. Kwa kweli.
Jamani, nawashukuru sana kwa sapoti yenu mnayomsapoti kijana wangu. Nashukuru sana Watanzania wote, Wanamwanza wote, nawashukuru sana. Sina cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu atawalipa. So kila ni young killer. Waweza kajieleza na so
Kila shalobalo imeandikwa tafia. Basi mama, inatosha, inatosha mama.
Young Killer pia umeachia kazi mpya Sinaga Swaga 3 ambayo it's a true story behind maisha ya Young Killer. Talk about it.
Ni maisha ambayo nimekulia, ni maisha ambayo nimeishi katika industry. Hakuna kitu kibaya nilichoongelea, hakuna mtu yote nilomwataki vibaya. Nawapenda sana watu walionifikisha mimi hapa, haijalishi ni nani, haijalishi nimemkwaza kiasi gani au kanikosea kiasi gani. Yoyote alopigania Young Killer kufika hapa, mimi nampenda sana. Media zote zilizonisupport mpaka hapa. Hii ni mziki tu, tunaimba, tunatunga. Ndo maisha yetu, ndo industry yetu. Kwa hiyo watu wasije wakanichukia kufuatia tu kwa ajili ya kusikiza muziki. Ni tungo, ni utunzi tu. Nakumbuka kipindi natoka aliniweka katika kategori ya mtunzi bora wa hip hop. Ndio hivyo, ndo utunzi ndo huo. Kwa hiyo watu wasichukulie personal sana. Nimezungumza ndo maisha niliyopitia kwenye muziki. Hakuna kitu kibaya chochote, sijamtukana mtu. Nawapenda wote mlonifanya mimi nikawa hapa, nawapenda wote mlonisupport. Nawapenda.
But aside from all that, embu tell us kidogo what's behind wewe na Gigi Money, cause tumeona kuanzia Insta story yako ulipost ukiwa pamoja na Gigi Money and stuff like that. Nini kinachoendelea kati yenu wawili?
Huyu anaitwa Aunt Koklo.
Na huyu anaitwa Uncle Coco. I'm in love, I can say. I'm in love.
Real.
Kwa watu ambao hawaamini kuna mapenzi,
I love you more.
kwa watu ambao hawaamini kuna mapenzi, you have to believe there's a love in the world. Na watu ambao hawaamini kuna wanaume wameumbwa humble and perfect, you have to believe that the people are humble. Killer.
Auntie Koklo, usiongee sana Auntie Koklo.
I don't need to talk that much. Nakula raha.
Alafu Gigi, hii transformation yako kutoka kwa Lavalava mpaka kwa Konki Master and now kwa Young Killer, how come?
Hizo kiki ndio maana niko naye. Ushamwona mimi Lavalava niko naye kwenye interview hivi au Konki? Konki anaongea ili Konki Master song iende. Lavalava tunaongea kwa sababu mimi nilikuwa na cover ambayo ina picha yake nyuma nilinunua. Lakini when it comes to Killer, I post him everywhere, he posts me everywhere. He got my back, he got my shit. I love him, niggas.
Kwa hiyo tuseme huyu ndo Baba Myra mdogo, au sio?
No, mdogo ni Baba Myra official. Kuwa baba sio kutia mimba, kuwa baba ni malezi. Diapers anazotumia Myra sasa hivi amenunua nani? Killer. Young Killer. He's not a young anymore, he's a dad killer.
Refresh.
And that's it for today on Refresh. Thank you so much for your time. My name is Leah. Tukutane tena kesho muda kama wa leo 12:30 on Wasafi TV.